Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo nimeandaa topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba namna tatu za kumfanya mwanaume awe serious na wewe. Namna tatu za kumfanya mwanaume awe serious na wewe. Inawezekana unataka zaidi kutoka kwa mwanaume lakini ulikuwa haujui ufanye nini. Leo nataka nikufundishe mbinu tatu. Lakini pia lazima ujue huyu mtu ana hataki au anachukua vitu slow. Lazima utofautishe hicho kitu. Kuna mtu ambaye hataki kuingia kwenye mahusiano na wewe na anakupotezea muda, lakini kuna mtu mwingine ambaye unakuta anachukua vitu taratibu. Mwingine atakwambia, usiniharakishe bana. Bado ngoja kwanza mambo yakae sawa. Kwa hiyo kuna watu wa aina hizo mbili. Sasa nataka nikufundishe vitu vitatu ambavyo uvifanye kama unataka mwanaume akuchukulie serious. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue ni kujiuliza, kweli huyu anataka mahusiano au la? Kwa sababu ngoja nikwambie, hilo ni jambo la msingi la kuelewa, kwa sababu sio kila mtu anayekuja kwako kwamba anataka mahusiano na wewe yuko serious na anataka ndoa. Chukulia mfano mzuri, unaweza uende kwa dalali na umwachie tu maagizo kwamba bana, mimi nataka nyumba, alafu uende kwa dalali mwingine unataka nyumba, kwa dalali watatu unasema unataka nyumba, wote wale wale. Sasa kati ya wale madalali kuna dalali mmoja ushangae mara ghafla amesha kupatia nyumba na umeshaanza kukaa, lakini wale wengine wawili wanabaki bado wanakutafutia nyumba. Kwa siku wakipata wanakupigia simu, ehe, tumeshapata nyumba fulani fulani. Unakuta hata mwezi umepita au wiki imepita, au unamwambia mbona nishapata hadi nakaa. Sasa yule dalali ataanza kulaumu, mbona hukuniambia? Mbona hukusema? Sasa kumbe pia kwenye maisha yako ya mahusiano kuna watu ambao unaweza ushangae wanakuja kwako, wanakupa uhakika, kumbe wameshaangalia upande wa pili na wameshapata uhakika upande wa pili, au umeongea wameshaingia kwenye mahusiano serious upande wa pili, ila wamekuacha kama bond, unapendi. Sasa ili uweze kugundua hicho kitu kwamba mtu anakupotezea muda au yuko slow au haeleweki na hafai kabisa, fata principle inayofuata. Principle au kitu cha pili kinachofuata, angalia, je, huyo mtu yuko taratibu au la? Anaenda taratibu, yani mambo ya kiuchumba au ya kimahusiano anayapeleka taratibu au la? Kwa sababu kuna mwingine utashangaa anaenda taratibu japo yuko serious na wewe, lakini kuna mwingine unashangaa hayuko serious na wewe. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kuweza kutofautisha huyo mtu ninayeongea naye au niliye naye kwenye mahusiano ni mtu wa aina gani, kwa sababu tofauti na hapo utaweza ushangae unajikuta unapoteza muda, unapoteza nguvu, unapoteza vitu vya thamani. Sasa hapo ufanyeje ili uweze kujua kama mtu huyo anachukulia vitu slow au hayuko serious na ananipotezea muda? Angalia juu ya vitu viwili, consistent na progress. Je, huyu mtu yuko consistent kwenye kile kitu anachokifanya? Je, ana uthabiti? Yaani anaonekana kweli anawekeza kwenye kile kitu? Lakini pia angalia mwendelezo, maendeleo ya kile kitu. Je, kama ni mtu ambaye lazima uangalie, ni sawa aliniambia ananitaka, ni sawa alisema atanioa, lakini je, kuna hatua gani stahiki ambazo ameshaanza kuzichukua? Je, ameshaanza kufuatilia masuala ya mahali? Je, ameshaanza kufuatilia masuala ya kwenda kujitambulisha? Na kama ameshafuatilia, je, ameshachukua hatua gani? Kwa sababu kuambia kwamba nataka nianze kufuatilia sio issue. Mwanaume mwingine anaweza kuambia nataka nianze kufuatilia niende kule, lakini kumbe anataka azidi kutengenezea maisha ya kutaka kupata faida kutoka kwako, au kuzidi kupotezea muda, au kama ni tendo la ndoa azidi kufaidi kwako, lakini kumbe system nzima yeye anajua tu anakuzuga ili mradi tu muamini. Kwa hiyo lazima uangalie consistent na progress, lakini juu ya kile kitu ana maendeleo na yale maendeleo yako positive au ni mtu ambaye anakuficha na hataki kukuhusisha. Lakini kitu cha tatu lazima uangalie, je, angalia hichi kitu, je, anafa. Lazima hapo sasa ufanye maamuzi.
Ugundue, je, huyu mtu kweli ananipotezea muda au yuko serious? Kwa sababu usipofanya maamuzi ya kujua kama mtu huyu yuko serious au hayuko serious, ananipotezea muda, utakuja kujuta baadaye. Ndio maana unashangaa wanawake wengi sana wamekuja kuwakosa watu muhimu kwa sababu waliweka muda wao mwingi kwa baadhi ya watu ambao hawakuwa sahihi. Kwa hiyo lazima iwe tayari wewe kujua kama huyu mtu kweli yuko serious na mimi, kwa nini anatoka na mwanamke mwingine? Kama huyu yuko serious na mimi, kwa nini ananisaliti? Kama yuko serious na mimi, kwa nini muda mwingine huwa anatugombanisha watu wawili, mara anipeleke kwenye nyumba hii na yeye na mwingine hivyo? Sasa kama yuko serious na mimi, kwa nini hanitreat kama mtu wa thamani? Kama yuko serious na mimi, kwa nini hana mwendelezo? Kama yuko serious na mimi, kwa nini haniweki wazi mipango, michakato mizima, mpaka mimi nimuulize, mpaka mimi nimbembeleze, hadi anaanza kukasirika na kuambia, ah, wewe nishakwambia. Lazima hayo mambo usipoweza kuyachunguza kila wakati utajikuta unapotezewa muda na unapoteza watu wa thamani. Kwa sababu kumbuka, kadi unavyozidi kuongeza kasi ya kuwa consistent au ya kasi ya kuwa na mtu ambaye haeleweki na anakupotezea muda, ndipo unaongeza uwezekano wako wa kuja kuwa single kwa kuwapoteza watu sahihi kwa muda mwafaka. Nataka nikwambie, watu sahihi huwa wanakuja mara moja na kuondoka, huwa wana mida yao, muda mwafaka. Ule muda huwa ukipita au mtu sahihi akishaondoka, unaweza ushangae unakuja kuanza kuteseka kumpata. Ndio maana lazima anapokuja mtu kuwa serious, kujaji, kuangalia yuko serious na mimi, kuliko kuchagua chagua sana. Una uwezo wa kujikuta unakuja kupoteza fursa ya msingi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa uzingatie hayo mambo matatu, yatakusaidia kumjua kama mwanaume yuko serious na wewe au anakupotezea muda. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.